Mkoa wetu wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa iliyoko Tanzania bara na mikoa iliyoko Tanzania. Kwa hiyo kufuatia jitihada kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo makubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mambo haya ambayo ameyafanya hasa kwenye sekta ya maendeleo, kwa maana ya sekta ya miundombinu. Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wetu wa Mbeya ametuletea bilioni 28 na milioni 700. Bilioni 28 na milioni 700 ni pesa nyingi. Sisi kwetu imekuwa kama historia kuletewa kwa wakati mmoja bilioni 28 na milioni 700. Fedha hizo zina mchanganuo ufuatao. Fedha za Uviko 19 ni bilioni 17 na milioni 300. Lakini fedha za maendeleo tumeletewa bilioni 9 na milioni 100. Lakini fedha zinazotokana na tozo za simu ni bilioni 2 na milioni 300. Fedha hizo zinatumika kwa mpangilio ufuatao. Ningependa niweke wazi ili wananchi wajue wa mkoa wetu wa Mbeya. Fedha zilizopokelewa bilioni 17 na milioni 300 za Uviko 19 zinakwenda kujenga vyumba 464 vya madarasa ambayo thamani yake ni bilioni 9.3. Lakini huduma za dharura ambazo ni zaidi ya vyumba vitatu vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 pamoja na vifaa vyake. Mabweni mawili milioni 160 ambako ni Busokelo pamoja na Rungwe. Lakini x-ray, kama unavyofahamu, kuna swala zima la kuendelea kuboresha afya za Watanzania hasa za mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Rais wetu ametuletea mashine, fedha zenye uwezo wa kununua mashine tatu za x-ray ambazo zenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 300 katika wilaya ya Mbarali, Mbeya Jiji pamoja na Mbeya DC. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Rais bado ameendelea kutuletea pesa hizo hizo za katika mchangano wa bilioni 17.3. Tuna vyumba vya nyumba za watumishi takriban 6 zenye thamani ya shilingi milioni 540 ambazo zinakwenda kujenga shule nyumba za watumishi katika shule wilayani Busokelo, Chunya, Kyela, Mbarali, Mbeya DC pamoja na Rungwe. Kwa ndugu wanahabari, bado Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kutupendelea wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa kutuletea fedha za miradi ya maendeleo, yani development budget ya mwaka 2021 2022. Jumla ya fedha zilizotuletea za fedha za maendeleo ni bilioni 9 na milioni 100. Mchanganuo wake ni kama ufuatao. Ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa tumeshamaliziwa pesa zaidi ya bilioni 1 na milioni 300. Ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Busokelo Tanzania shillings bilioni 2. Ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Chunya shilingi bilioni 1. Ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya DC bilioni 1. Ujenzi wa madarasa 30 sekondari na msingi shilingi milioni 606.6. Ujenzi wa maabara 2 yani milioni 300 Chunya na milioni 300 Rungwe. Lakini sambamba na hiyo kuna ujenzi wa wodi 3 katika hospitali ya wilaya ya Chunya ambayo Tanzania shillings milioni 500 tumezipokea. Ujenzi wa hospitali moja ya wilaya ya Mbeya Tanzania shillings milioni 400. Fedha zinazotokana na makato kwenye simu. Tunajisikia fahari namna ambavyo tunaendelea kuchangia na fedha inarudi kwetu, tunaendelea kuitumia kwa maslahi mapana ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Fedha hizo ni bilioni 2 na milioni 300 tumepokea zinazotokana na makato ya simu. Fedha hizo zinaenda kufanya mambo yafuatayo: ujenzi wa vituo vya afya 7 kwenye mkoa wetu wa Mbeya, ambayo Chunya vituo vya afya 2, Busokelo kimoja, Kyela kimoja, Mbeya DC kimoja, Rungwe kimoja na Mbarali kimoja. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais Baada ya kuletea hizi bilioni 2.3, bado tunakwenda kujenga madarasa 14 katika wilaya ya Chunya vitatu, Busokelo vitatu, Kyela viwili, Mbeya DC madarasa mawili, Rungwe mawili na Mbarali mawili. Ndugu wanahabari, tunaendelea kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa inaendelea kufanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Sisi kama wananchi wa mkoa wa Mbeya tunaendelea kumwombea na tunaendelea kuamini kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mbeya, na tutaendelea kumshukuru na tunaamini yajayo yanafurahisha zaidi na kazi inaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.